Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Mei 24 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema WHO ukimwi haujapungua. Au ni WHO wasema ukimwi haujapungua, magonjwa ya zinaa, homa ya ini balaa tupu. Hiyo ni habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Nipashe. Hiyo ni habari kubwa inayosema WHO ukimwi haujapungua, magonjwa ya zinaa, homa ya ini balaa tupu, lakini milioni 1 waambukizwa kila mwaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini yanaua watu milioni 2.5 kila mwaka. Hayo ni magonjwa ya zinaa, sema yanaua watu milioni 2.5 kila mwaka. Lakini rais wa wauguzi anika hali halisi staili yao ya kupambana. Rais wa wauguzi anika hali halisi staili yao ya kupambana. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini aliyosotea haki kazini miaka 32 kulipwa milioni 207. Aliyesotea haki kazini miaka 32 kulipwa milioni 207. Lakini sheria mpya ya ndoa yaja. Huyo ni Malasusa, kuna shida kubwa uandikaji wosia. Hiyo ni habari ukurasa 7 mpaka ukurasa wa 8. Lakini Samia kuwakusanya da JK wastaafu wenzake wa Afrika. Lakini maofisa TASAF feki wadaiwa kutoa fedha kwa wananchi. Maafisa TASAF feki wadaiwa kutoa fedha kwa wananchi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi inaanza na habari inayosema jinsi ya kulinda afya yako bila kutumia dawa. Jinsi ya kulinda afya yako bila ya kutumia dawa. Lakini sheria wanaopata mimba kurudi shuleni sasa yanukia. Sheria wanaopata mimba kurudi shuleni sasa yanukia. Lakini machungu ya wanawake kubebeshwa taka za uzazi. Machungu ya wanawake kubebeshwa taka za uzazi. Lakini mchakato wa zabuni ulivyoacha balaa la mafuta Zanzibar. Mchakato wa zabuni ulivyoacha balaa la mafuta Zanzibar. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kubwa kabisa ndani ya gazeti la Mwananchi ni Dr. Biteko awatolea uvivu makatibu muktas kuwadharau wananchi. Dr. Biteko awatolea uvivu makatibu muktas kuwadharau wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 17. Maafa kiwandani, kuna nini? Hiyo ni habari inasema maafa kiwandani, mambo mtambo wa joto wa Mtibwa Sugar ulivyoua wafanyakazi 11, yumo aliyefanya kazi kwa miaka 35. Manusura wasimulia hali ilivyokuwa kiwanda cha fungwa, chanzo cha ajali cha tajwa, uchunguzi waanza. Hiyo ni maafa huko Mtibwa Sugar, watu wafariki dunia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira inaanza na habari inasema polisi da wakamata magari 12 ya wizi. Polisi da wakamata magari 12 ya wizi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini NMB yasaidia pikipiki 20 Arusha, yajizatiti kuendeleza sekta ya utalii. Na maafa kiwanda cha sukari cha Mtibwa. Ni msiba mzito ndani ya kiwanda cha sukari cha Mtibwa Sugar. TMA tishio la kimbunga Yali latoweka. Au ni mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA ya tishio la kimbunga Yali latoweka. Lakini serikali yatoa milioni 250 kujenga daraja la dharura. Serikali yatoa milioni 250 kujenga daraja la dharura. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. NEMC kuwawezesha wanawake kupitia programu ya Samia. NEC, kumradhi, sio NEMC, ni NEC kuwezesha wanawake kupitia programu ya Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenye habari kubwa inaanza na habari inasema Dr. Samia apongezwa kwa utoaji fursa elimu. Dr. Samia apongezwa kwa utoaji fursa elimu.
Samia ashangaza wawekezaji China. Samia ashangaza wawekezaji China. Sekta ya afya Zanzibar inawahitaji madaktari wabobezi. Huyo ni Mwinyi asema sekta ya afya Zanzibar inawahitaji madaktari wabobezi. Serikali kuongeza kipato cha wananchi. Serikali kuongeza kipato cha wananchi. Samia kuongoza mkutano wa uvuvi mdogo Juni 5. Watu 11 wafariki kwa mlipuko Mtibwa Sugar. Ni baada ya mtambo wa kiwanda kulipuka. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kurasa za mbele ni maajabu wa madaktari bingwa wa Samia. Ni maajabu wa daktari bingwa wa Samia waokoa kimeujiza maisha ya mtoto wa umri wa miezi 18. Lakini mfumo mzuri wa masoko mazao wampaisha Samia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini watu 9 wafa, 50 hoi jukwaa likiporomoka. Wapi huko watu 9 wafa na 50 hoi jukwaa likiporomoka. Na Dr. Biteko tutafanyia kazi malalamiko TAPSEA. Dr. Biteko asema tutafanyia kazi malalamiko TAPSEA TAPSEA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge na lenyewe kurasa za mbele, polisi ya daka mtandao wa wezi wa magari na bajaji. Lakini serikali yatangaza fursa kwa vijana sekta ya ujenzi. Serikali yatangaza fursa kwa vijana sekta ya ujenzi. Lakini maadili, Majaliwa wazazi fuatilieni nyendo za watoto shuleni. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoa neno kwa wazazi wafuatilie nyendo za watoto mashuleni. Ampongeza Rais Samia kwa kutekeleza wanafunzi kuelekeza wanafunzi wa kike walioachishwa masomo warudi shuleni ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini benki ya NMB yakabidhi pikipiki 20 kwa Makonda. Benki ya NMB yakabidhi pikipiki 20 kwa Makonda. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na magazeti kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye michezo. Kuna habari kubwa inaanza gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo, bajeti ya matumaini AFCON. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti linaandika bajeti ya matumaini AFCON. Lakini Inonga apasua ukweli. Ni ukweli upi? Basi ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti kuna habari kwa kina. Lakini inaanza habari inayosema Simba inambeba. Simba inambeba ni nani huyo? Aziz ki ashindikana. Aziz ki ashindikana. Lakini kwenye ulimwengu wa kikapu, Witness aitibulia vijana Queens. Lakini kimataifa, fungu Man United balaa. Hiyo ni kimataifa kuelekea harakati za usajili. Man United yasema fungu la Man United ni balaa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo, Gamondi soka la bongo limekuwa. Huyu ni Gamondi asema soko la bongo limekuwa. Feitoto tunaitaka ligi ya mabingwa barani. Feitoto asema tunaitaka ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini gazeti la Majira kwenye michezo, bajeti ya wizara ya michezo ni bilioni 285.3. Yanga washuhudia bajeti hiyo. Ni bilioni 285.3 Yanga washuhudia bajeti hiyo. Simba na KMC kukipiga kesho Arusha. Simba na KMC kukipiga kesho Arusha. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kwenye kurasa za michezo ni historia ya bajeti ya bilioni 285.3 bungeni. Itatumika miundo mbinu ya viwanja, mkopo kwa wasanii. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini Mashujaa Adam tumempa baraka kuondoka. Ni Mashujaa na Adamu wampa thank you mapema sana kabla ligi haijaisha. Tumempa baraka zote kuondoka. Huyo ni mchezaji Adam na Mashujaa wamalizana. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini sababu za Simba KMC kucheza Arusha zatajwa. Sababu za KMC kucheza Arusha na Simba zatajwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Kwenye gazeti la Uelekeo kurasa za michezo ni Feitoto apata dili Uturuki. Feitoto apata dili Uturuki. Lakini Tanzania yazidi kujipanga na Afcon. Tanzania yazidi kujipanga na Afcon. Ihefu wamuwekea mezani Waziri Junior. Ihefu wamuweka mezani Waziri Junior, yuko ni kuelekea kwenye usajili msimu mpya wa ligi. Lakini kuna habari kubwa inayosema Ademola Lookman awa mwiba mkali wa Alonso. Huyo ni Lookman Ademola Lukman awa mwiba mkali kwa Alonso. Hiyo ni habari kubwa kwenye kimataifa kwenye michezo. Hilo ni gazeti la Uelekeo. Na gazeti la Wamachinga linaanza na CRDB Zanzibar meno nje finali. Hiyo ni CRDB FA Cup, Zanzibar sasa ni meno nje finali. Ni Yanga dhidi ya Azam FC yapigwa Zanzibar sasa. Yanga mwendo wa helikopta kesho. Yanga ni mwendo wa helikopta kesho. Hiyo ni parade ya kukabidhiwa ubingwa. Chasambi awashika mashabiki Simba. Chasambi awashika mashabiki Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Na gazeti la Wamachinga linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.